Mahakama ya wilaya ya Babati imefutilia mbali kesi ya ukatili iliyokuwa ikimkabili mbunge wa Babati mjini Pauline Gekul kuhusiana na tuhuma za unyanyasaji dhidi ya mfanyakazi wake Hashim Ali. Kwa mjibu wa Mwananchi, hakimu mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Babati Victor Kimario ameieleza kuwa kesi hiyo imetajwa leo Jumatano Disemba 2027 mwaka 2023 mbele yake na ameifuta baada ya mkurugenzi wa mashtaka DPP kuwasilisha taarifa ya kutokuwa na nia ya kuendelea nayo. DPP amewasilisha taarifa ya kutokuwa na nia ya kuendelea na kesi, amesema hakimu Kimario, na kufafanua kuwa hakuna wakili wa serikali aliyefika mahakamani leo wakati wa kesi hiyo ilipotajwa na taarifa hiyo wamewasilisha masjala. Kesi hiyo ilifunguliwa na Hashim kupitia kwa wakili Peter Madeleke chini ya kifungu cha 128 kifungu cha pili na 4 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai CBA kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2022. Wakili Madeleka alieleza Mwananchi kuwa kifungu hicho kinaruhusu mtu binafsi kufungua kesi ya jinai bila kupitia kwa DPP. Kwa mujibu wa hati hiyo ya malalamiko ya kesi hiyo, Gekul alikuwa anakabiliwa na shitaka moja la shambulio na kusababisha madhara kwa mwili chini ya kifungu cha 241 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marekebisho ya mwaka 2022. Alikuwa anadaiwa kuwa yeye na watu wengine ambao hawako katika malalamiko hayo Novemba 11, 2027 mjini Babati mkoani Manyara walimuita Hashim na kumwekea kizuizi huku wakimtishia kwa silaha ya moto. Walivua nguo na kumshambulia na kumlazimisha kukalia chupa ya soda ili aingie katika njia yake ya haja kubwa. DPP amewasilisha taarifa hiyo ya kutokuwa na imani na nia ya kuendelea na kesi hiyo chini ya kifungu cha 91 kifungu cha kwanza cha CBA kinachompa mamlaka ya kufuta kesi yoyote ya jinai katika hatua yoyote kabla ya hukumu ya mahakama na bila kulazimika kutoa sababu ya uamuzi huo. Hiyo taarifa imetolewa na Mwananchi kuhusiana na mbunge wa Babati mjini Jacqueline Gekul, Pauline Gekul. Mimi naitwa Ali kutoka Bongo5, endelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali.